At least squat. Squat. Up, down, up, fry. I said fry. Fry.
This life, no balance. Just look at what somebody came to my DM to come and type. A human being like me and you. Just look at what this person came to my DM to come and type. As you ask, just let me give you time. Read it very well. Read.
Corruption is only bad if I'm not involved. But if I'm part of that corruption, I'll defend it.
I can see that some of you have plans to destroy me. Some of you, your plan is to end my career. Your plan is to end my career. You don't want me to, you don't want me, you don't.
Halo Kibaki. Habari ya mbinguni bwana. Mmekutana wote Raila, Moi na Chebukati. Mkae pamoja na muache ukabila bwana. Na mkae na mupendane na mkule pamoja. Unajua wa Kenya sisi tunapenda kukula pamoja. Na muoneshe baba huko environment vile iko unapeleka. Unajua baba anapenda mali warembo warembo wako sana. Wale warembo malaika malaika hapo, peleke hapo, mkae pamoja, mpige story. Muoneshe baba area na mtutafutie shamba huko kubwa. Unajua nyinyi ni watetezi wa Kenya. Tafutieni shamba, wa Kenya wakikufa wakuja huko wanapata sehemu mzuri baba. Tafutia hao sehemu mzuri huko kabisa.
Shilingi 20 ya Kenya. Kwa kizungu tunasema 20 shillings of Kenya. Hii ukiwa huku Kenya unaona tu ni 20 bob ya kawaida. Hii ukienda upeka malaya pale anaona ni kama unamdharau. Eh? Ukienda nayo Tanzania ama Uganda, hii uko na 100,000, 100K. Hii ukienda upatie kama malaya huko kanaona, he, na wewe ni tajiri. Hii Kenya ukipatia kama malaya anaona sawa ananidharau, amenifika wapi? Tumefikishana hapo. Enda Tanzania ama Uganda, unapea Suluhu, unapea Museveni, hii tu yenye unaona hii.
Jab jab.
Rais Daniel Toroitich, rais wa pili, alikuwa mlevi. Rais wa tatu wa jamhuri Mwai Emilio Kibaki alikuwa mlevi. Rais wa nne wa jamhuri, my boss Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, alikuwa mlevi. Rais wa awamu wa tano, ndugu wa Yesu Kristo, ambao alichaguliwa na Mungu, ndugu wa Yesu Kristo mdogo Nicholas Pope, Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye akunywi pombe, avuti sigara.
Mimi ni mbishi sana lakini Nairobi jamani, wametuzidi mbali sana.
Aha. Sio wenzetu wale.
Yani
Asaki unabisha. Msikilize Baba Levo vizuri.
kuifikia level ya Nairobi kwa Bongo hii Dar es Salaam, kufikia level ya Nairobi tunahitaji miaka 25 mbele.
Kwa kitu gani hiyo?
Nitakwambia vizuri.
Aha. Naam.
Nitakwambia vizuri. Kwanza wao wana city center kama tulivyo nao sisi city center, lakini Hizo city center ni muonekano wa city center.
Hujatembea wewe Dar es Salaam.
Upo sehemu, yani kwa mfano Kimara. Ukienda Kimara panafanana na posta yetu.
Hiyo ndo Kimara yao.
Kimara yao.
Aha.
Acha mambo yako bwana.
Ukienda sasa
Sasa unabisha nini? Umeshakwenda Nairobi?
Nimefika Nairobi mara tatu.
Na nikajifunza kwamba kuna flyover na bichi kidimbwi na vilima.
Kule kweli flyover Ah, hiyo nakubali.
Subiri, au utakubali tu. Utakubali. Kuna flyover na vilima.
Baba Levo, naomba nikupe taarifa tena.
Ni kweli, mimi
Tulia hapo.
Kuna flyover na vilima.
nakubaliana.
Weka nukta hapo.
Umetengeneza kilima, subiri basi.
Weka nukta hapo. Uwezi.
Kuna flyover Nairobi. Umesikia kuna flyover inatoka Posta mpaka Tegeta.
Aha.
Barabara inatembea juu.
Kwa juu.
Kutokea Posta.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Alafu usifikiri kwamba eti ni moja.
Mbona hataki kutulia?
Kuna nyingine inaanzia Ubungo, unapotea nayo mpaka airport.
Juu kwa juu hiyo.
Hiyo ni Nairobi. Usifikie tu kwamba hapa tu lokoti umemaliza, ipo nyingine. Sasa hawa watu
Kwenye reli umeona mashine zile.
Hiyo flyover kuna barabara ya chini. Kwenye juu, hiyo ya juu na ya chini ipo.
Unaulizia zimepishana kwanza flyover zenyewe zimepishana kama vile ile ya Ubungo.
Hazigongani ndio. Na ndivyo ramani yetu ya Ubungo ilikuwa vile.
Umeona ya Ubungo ilivyo? Sasa ile ramani ya Ubungo tumetengeneza bichi kidimbwi,
Ramani ya Ubungo ya kwanza kabisa ilikuwa vile, ilikuwa ni
Ikawa
ni kilima.
hapana.
Tumetengeneza kilima mdogo wangu.
Hapana.
Seki utanibishia mimi na kati mimi nimeenda nimeona.
Mwanzo ni mgumu. Jana kwa mara ya kwanza nakupa taarifa.
Baba Levo wewe na Seki nani mkuu?
Barabara nakupa taarifa, mwacha atulie huyu, nampa taarifa. Nakupa taarifa jana kwa mara ya kwanza zimewaka taa za urembo za chini.
Tuko tunatengeneza vilima.
Nisikilize kwa makini na wewe. Taa za urembo, rudia neno gani? Za chini za daraja la Tanzanite.
Wapi?
Aliyepita posta usiku jana aniambie.
Jamani, kati ya Baba Levo na
Sawa.
Tanzania tuko
Seki.
Sasa tunazungumzia
vizuri. Kuna daraja la Nairobi. Kuna daraja Nairobi.
wewe.
Limepita kwenye maji Nairobi.
Wewe unajua Nairobi wewe?
Kuna daraja Nairobi.
Wewe umekanyaga Nairobi?
Hamna daraja.
Hajaenda Nairobi huyu.
Nimeenda Nairobi.
Hajaenda huyu.
Hajaenda.
Hajaenda. Seki hajaenda.
Unanibishia mimi na mimi ndio nimetoka juzi.
Nimeenda Nairobi. Nimeenda Nairobi, nimefanya programs mbalimbali.
Tumekwenda kule tumejifunza vitu.
Seki umeenda afu unabishana na Baba Levo.
Nimeenda Nairobi, nimetulia.
Ananibishia. Mimi nimeenda kule nimefanya utalii wa nje Nairobi kuzunguka kupata umbea.
Nimeenda Nairobi. Wewe umeenda? Wanakuja hapa hawana Kariakoo. Iko wapi?
Nini?
Baba Levo.
Iko wapi Kariakoo?
Wana mawestgate alishavamiwaga mpaka na nani, unazungumzia nini?
Wana yamevamiwa. Tunayo Kariakoo na imeungua moto, tunajenga Kariakoo nyingine kubwa.
Bwana Adela, kamata hili.
Seki unamchanganya Baba Levo
Sisi hatuna flyover, tuna madaraja.
Hawana. Haina shida yetu, haina shida.
Madaraja au tumetengeneza vilima fulani, tuna vilima.
Ndio flyover zetu. Ipo Kijaji pale, wapite pale.
Wapi? Kile ni kilima nawe.
Wakaone Kijaji.
ya Tazara.
Acha mambo yako.
Wewe unajua hivi ukienda ukaona zile flyover zao utagundua tumetengeneza vilima.
Hawana daraja la Kigamboni la Mwalimu Nyerere. Wanalo.
Baba Levo. Seki umemchanganya Baba Levo mpaka anakuita mdogo.
Namchanganya. Ataniita majina yote, mimi ni kakake mkubwa. Yote ataniita.
Mimi nikwambia Adela, mimi
Hawana barabara sita kutoka nani?
yani wapi?
Kutoka Morocco mpaka Mwenge.
Wewe huyu anaongea vitu gani huyu?
Wewe.
Hawana.
Seki umeenda Kenya ipi?
Wewe unazungumzia Nairobi, umeenda Nairobi gani huyu?
Hawana barabara kutoka
Seki umeenda Kenya ipi?
Huyu ameenda Nairobi gani wewe?
Kimara, kutoka Kimara.
Huyu ameenda Nairobi gani?
Kutoka Kimara mpaka nani?
Ameenda Nairobi gani?
Umeenda Kenya ipi wewe?
Huyu ameenda Kenya gani?
Mpaka na Kibaha.
Ameenda, unajua mtu anaweza kwenda
Hivi barabara ya Kibaha.
Mungu, simpendi Ruto, lakini afadhali Ruto kidogo kuliko Gachagua. Ukiwacha sisi na Gachagua, Mungu, Gachagua atatunyonga. Kama sio wewe Mungu, Gachagua atatuua. Wacha Ruto akuwe president amalize. Akipenda aibe hiyo 2027 akitaka.
Please, Kenyans, leave our president alone. Kenyans, leave our president alone. This is my first time to do video in English. Me and English, we are not friends, but let me try to use what I have so that everyone can understand what I'm saying. Kenyans, you are there busy, spreading false information about our president. About our president, Yoweri Kaguta Museveni, that he is sick. Others are saying our president is dead, which is not true. Please, Kenyans, leave our president alone. Our president is still there, is running our country very well, is live and kicking. So, Kenyans, leave our president alone. You have your problems, we have our problems. So, you better mind your businesses. Leave our president alone. Our president is still there, he's still alive. He's busy campaigning. Eh? But I don't know where you get that information that our president is dead, our president is healed. Eh? Where do you get that information? False news. Where do you get it from?
Serious. General Muhoozi, the son of Ugandan president, instead of threatening Kenyans, come out and tell Ugandans that your father is sick, so they should pray for him. Tell them that Yoweri Museveni, the president of Uganda, is sick in ICU. And stop extending your threats to Kenyan soil. This is not a bush like Uganda. We will bring you to Kenya and make you a village elder. You cannot threat Kenyans. We are above that. We are the biggest democracy in Africa. Second in the world after United States of America. So you cannot issue threats to Kenyans. Your father is sick and that is the reality, and he can be dead anytime. We see you saying that you will take action. Take action to Ugandans. You cannot dictate us the way you are dictating Ugandans. This is not Uganda. This is Kenya. I want to remind you that this is Kenya. Come out and tell Ugandans that your father is sick and they should pray for him. As you campaign for him to be re-elected in 2026, we have no problem with that. Yeah. Because you Ugandans are not like Kenya. Okay? Stop threatening us. Tell Ugandans that your father is sick in ICU so that they can pray for their president. Stop pretending. Stop pretending. Okay? You cannot intimidate people from Kenya, or else we'll come for you and we make you a village elder here in Kenya.
Wanabunge power. Wanabunge power. Kwani mnalia Raila? Wanabunge oi.
Kwani Arsenal imegongwa?
Wanabunge oi. Wengi wao hapa ni wa Man U.
Arsenal
So William Ruto, mimi ni John 45 moja kwa moja hadi Tanzania. Nimesikia Samia Suluhu umeshika, anaitwa Chenebe.
John ule deputy wa
Umeshika deputy wa Tundu Lissu. Na mimi nataka kuambia Samia Suluhu namna hii. Hadi juu huyo jamaa anakuja matanga mazishi ya Raila Amolo Odinga. Wewe mnamshika na lakini wananchi wamekuonyesha maandamano mpaka imebidi umwachilie. Nataka kuambia Watanzania namna hii. Njia ni hiyo. Huyu mama kama mnakaliwa aje na mama. Mnakaliwa na mama huku na sisi tunasumbuliwa huku na wanaume kama Kasongo huku. Nataka kuambia Watanzania namna hivi. It's high time, my friend. Fight for your democracy. Fight for your space. Oh, msikie kizungu. Piganieni
space
nafasi zenu kama raia. Hakuna siku muamue kuanzia leo, hakuna siku kiongozi yeyote ataishikwa na kupelekwa kama mbuzi korokoroni. Haiwezi kuwa wewe Samia Suluhu, hakuna makosa yenye kiongozi amekosa. Kukuja mazishi huku, kukuja mazishi ya Raila haijalishi kitu yoyote. Kukuja kuzika Raila pande hii inamaanisha tu anasimama kimoja na Kenya. Lakini sasa wewe unataka kukuja hapa, wewe umefunga mabuibui zako hapa, alafu unakuja mazishi ya Raila pande hii. Hata wewe tulikuambia namna hii, usipoachilia Tundu Lissu, wewe hata wewe usikuje Kenya. Nini unakuja kutuambia? Raila was a opposition leader. Kama Raila alikuwa opposition na wewe unakuja Kenya kuongelelea mambo ya mtu kulikuwa opposition, na saa hiyo umefunga Tundu Lissu, unakuja kutuambia nini? My friend, sisi hakuna kitu chenye inafaa tusome kwa Tanzania hata kidogo. Bendera yao waliweka plain, hakuna kitu yoyote waliongeza, ni kala tu walipaka marangi wakachora kama watu wa PP2. Alafu mnataka sisi tusome nini sasa?
Ujinga. Tunaweza soma ujinga.
Tanzania sisi tunaweza soma maybe jinsi tunaweza fanya wanawake wetu wakuwe na kama Firoze. Lakini sisi hatutaki wanawake wetu wafike kwa Firoze huko. Sasa nataka kuambia hivi wa Tanzania, is high time you respect the leaders, sana sana Samia.
Wewe nini mama single mother, tafadhali wewe hata hujachaguliwa bado, hata hujui mtu kupita kura ni lini. Na mimi jana nilisema mimi ndio IEBC ya Tanzania, na mimi ndio nitatangaza uchaguzi ya Tanzania, na nishatangaza jana. Tanzania hata muende mpange laini kuanzia saa 10 ya usiku mpaka saa 10 nyingine ya usiku. Tushajua president wenu ni Samia Suluhu. Yeye ndiye atajipigia, yeye ndiye atajitangaza. Sasa Samia Suluhu, respect the leaders and it's high time East Africa community we stop harassing and dictatorship yenye inaendelea. Wanabunge oye! Jambo lingine, nasikia breaking news, nasikia Atwoli, Francis Atwoli na Yoweri Kaguta Museveni, kuna fununu kwamba wanatumia wifi ya Sayuni. Kuna fununu, mimi sijasema kitu, lakini nasikia kuna fununu. Kwanza Atwoli tunauliza wa Kenya, where are you? Uateni matanga ya shemeji yako. Raila ameoa kwenu na uende mazishi. Atwoli, tafadhali tuambie uko wapi, hata phone call tu peke yake. Unajua hii mchezo tulianza kuuliza Raila ako wapi, Raila ako wapi, Raila ako wapi. Wengine wakaanza kusema oh, Gachagua na Kalonzo wanataka kuua nani? Raila. Sasa pale Raila alikufia, Gachagua alikuwa? Hakukuwa. Kalonzo hakukuwa. Sasa mimi kama John 45 nauliza tu kwa heshima tafadhali, Atwoli ako wapi? Atwoli hajakuwa kwa matanga, hajakuwa hata kukaribisha Raila kutoka airport. Atwoli hajatuma condolence. Atwoli hujakuwa Kasarani. Atwoli hujakuwa Nyayo. Atwoli hujakuwa Kisumu. Atwoli uko wapi? Tafadhali Atwoli, tunataka hiyo sauti, washenzi sana. Tunataka hiyo sauti. Na uende ushake shake shake huko tumbo huko kwa Bondo kesho. Tafadhali Atwoli, jitokeze utuambie uko wapi. Na Yoweri Museveni, sisi nakualika kesho, kama utakuja ukitokea pale Kampala level 5, sisi hatuna shida, wewe kuja tu mazishi, lakini ukuje na Kizza Besigye na ukuje na Ayo na Nick. Si hapo ndio tuko? Wanabunge oi! Point, nikimalizia point na leo sikuwa na point mingi. Wa Kenya nataka kuwaomba namna hii. As it stand now, William Ruto ameshika vijana watatu, polisi wameshika vijana watatu kulingana na ile sheria yenye William Ruto amepitisha. Inaitwa sijui what Information Cyber Crime Act. Ati Ruto ati inasemekana ati akifikiria kwamba hiyo maneno umesema imemuudhi anakushtaki. Akifikiria ni kama ile ya Charles Njonjo alisema kufikiria tu peke yake president amekufa, hiyo ni hatia. Sasa Ruto anasema yeye ani data, ukinunua data lazima uexplain kwamba unaenda kutumia aje, ni nini unaenda kusearch na una search ikusaidie nini, na kwamba details zako zitakuwa zinapeanwa, wanajua kitu una watch, unanisikia, na wanajua mahali huko. Na William Ruto kesho anaweza amuka anytime na aseme internet amefunga, afunge internet na afunge TV. William Ruto, we are coming for you on Tuesday. On Tuesday, for the remembrance ya Raila Amolo Odinga, for the remembrance ya Kenneth Matiba, those who fought for the freedom. Inaikuwa Article 34, freedom of speech.
Inakuanga chapter 4 Bill of Rights article 18 to 25 hapo inasimulia maneno yote.
Yes. Sasa hizo either Ruto uzifute kwa constitution yetu ama uhame Kenya.
Uhame Kenya.
Na wewe ulisema mambo ni matatu, lakini mimi nataka kuambia mambo ni mbili, either ufute ama ubaki Bondo.
Ama stage yake itakuwa France.
Ama stage yako ikuwe France.
France ndio sio
William Ruto, we are coming for you on Tuesday and I want to urge Kenyans, tafadhali. Na hiyo motion ililipelekwa na huyu MP anaitwa sijui Atandi sijui ni Muoria. Na ni hao Oria hata waja, hakuna mji imecelebrate Raila hata huko kwa Oria. Hakuna mahali
Ni yule alisema we mourn and move on.
Oh, Waoria nyinyi ndio mlisema ati we sympathize and move on.
hata Farah Maalim
Huyo huyo.
hata Farah Maalim.
Sasa sisi nataka kusema namna hii. Tuesday ukipata Oria pita na yeye. Oria mahali popote utapata Oria, pita naye. Juu Oria ndiye hawatakii sisi maisha. Kama unaweza lala wewe Oria, Na ufikirie kwamba unaweza peleka motion kama hiyo, na huko Garissa hakuna internet, huko Mandera hakuna post hata Airtel. Mnataka sisi tuendake tukipigia wapi simu? So I want to tell you nyinyi Waria, tafadhali, ni high time muheshimu nani? Wa Kenya. Na Tuesday tunaenda maandamano, na wewe Ruto hutaongea Kitui kama hujasema hiyo motion nilikuwa inamaanisha nini na mbona ulisign kama Raila amekufa. Na sisi tulikuwa tunataka kusikia utuambie mambo ya Raila, wewe ukaanza kutuambia mambo ya bills 8. Hizo bills 8 utaziexplainia Kitui. Kama si hivyo tunatuma bulldozer akuja kubulldoze huko Kitui.
Nyuki.
Unaona?
Hizi nchi mbili ya Tanzania na Uganda ni ujasiri tu ndio hawana. Tunafaa kuwafunza jinsi ya kukuwa na ujasiri. Unaona, ni wapole na ni waoga, wakishtuliwa wanaogopa sana. Mtu akiongea anaongea ni kama ati like amejificha, ati ni kama amevaa nguo. Si kama huku Kenya vile sisi unaongea tu waziwazi. Tanzania kwanza mtu akiongea ama aongelee tu, aongee tu kitu hivi tu yenye maybe itabogava, anajifunika maleso na mashuka ndio aongee. Hamna ujasiri. Hivyo hivyo ndio mpaka UG Uganda pia wako hivyo, ni waoga. Kwani mko na uoga? Sasa sisi Kenya tunafaa kufunza watu pia ujasiri. Unaona? Ujasiri tu ndio imebaki, tuwafunze pia wakuwe na ujasiri.
Kenya ni moja ya nchi zinazoongoza kiuchumi barani Afrika. Kulingana na Benki ya Maendeleo Afrika, uchumi wa nchi hiyo ilishika nafasi ya tatu kwa kuwa na uchumi mkubwa zaidi katika ukanda wa jangwa la Sahara kwa mwaka 2022. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni Tanzania na Uganda ambao ni majirani wa Kenya wameonyesha kukua kiuchumi. AfDB inakadiria pato la taifa la Kenya la mwaka 2022 kwa dola za Kimarekani bilioni 115.3. Pato la taifa ni thamani ya jumla la fedha, bidhaa na huduma zote ambazo nchi inazalisha ndani ya kipindi fulani. Kwa hali hiyo basi, Kenya inabakia kinara kiuchumi katika kanda ya Afrika Mashariki, huku nchi nyingine zikiazimia kushindana nayo. Nchi hiyo imefanikiwa kupata viwango vya ukuaji kiuchumi vikizidi 5% kwa miaka 15 kabla ya kuzuka kwa janga la Uviko 19 mwaka 2020. Ukuaji huu umeiwezesha Kenya kufikia hadhi ya kipato cha kati cha chini mwaka 2015. Unapogawanya mapato ya jumla kwa kila nchi, kwa mfano kwa mwaka 2022 na idadi ya watu wake, kipato cha kila mtu kinakaribia dola za Kimarekani 2200. Hata hivyo, kipato cha Tanzania kinabaki kuwa kidogo zaidi kikiwa chini ya dola 1100, wakati Uganda ni dola 915. Kenya ilidumisha hadhi hiyo kwa kipindi cha kati ya 2019 na 2023, huku pato la taifa hilo lilikuwa kwa wastani asilimia 4.5. Ripoti ya AfDB inaonyesha kuwa Uganda bado inatambulika na Benki ya Dunia kama nchi yenye kipato cha chini, ikiwa imezidiwa kwa hatua moja na Tanzania. AfDB inasema kwamba mwelekeo wa ukuaji wa Uganda kati ya 2015 na 2020 ulipungua hadi asilimia 4.4 kutoka asilimia 5.4 kati ya 2010 na 2015. Hata hivyo, AfDB inaeleza kwamba nchi hiyo imepiga hatua nzuri kuelekea utulivu wa kiuchumi na kupunguza umaskini. Mnamo 2020, Benki ya Dunia ilipandisha Tanzania hadhi ya kuwa na kipato cha kati ya chini, ingawa pato la taifa halisi ilikuwa chini ya asilimia 5. AfDB inabashiri kwamba pato la taifa la Tanzania mwaka huu wa 2024 litaenda juu ya asilimia 6 likibebwa na soko la utalii na kurejea kwa mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini humo. Mwaka 2023, Shirika la Fedha la Kimataifa lilikadiria kwamba Tanzania ingepita Kenya kiuchumi ndani ya muda wa miaka 10 ijayo. Kwa mujibu wa makadirio ya IMF, Tanzania ingekuwa na pato la taifa la dola za Marekani bilioni 136 ifikapo 2028 kutoka dola 85 kwa sasa. Kenya kwa upande mwingine inakadiriwa kuwa na pato la taifa la dola za Kimarekani bilioni 151 ifikapo mwaka 2028 na baadaye kupitwa na Tanzania. Hata hivyo, ili hilo liweze kutimia, wachumi wanapendekeza kuwa ni lazima Tanzania igeukie sekta binafsi. Karibu watu milioni 8 kati ya milioni 54 nchini Kenya wako ndani ya dimbwi la umaskini wakiishi chini ya dola 1.9 kwa siku. Kwa Tanzania ni watu milioni 26 ambao wanaishi chini ya kiwango hicho kati ya watu milioni 65. Hali kadhalika kwa upande wa Uganda, watu wapatao milioni 18 kati ya 47 wanaishi chini ya dola za Kimarekani 1.9 kwa siku. Kama nchi nyingine.